Nataka tujifunze neno. Siku tulizonazo hizi ni za mwisho. Watu watahubiri Injili lakini hatutasikia. Watu watatuambia tuache dhambi, tutaona kama wanatuonea. Watu watatuambia tutubu dhambi, wataona kama wanatuingilia maisha yetu. Lakini kanuni ni kwamba baada ya maisha haya yako maisha mengine, na baada ya kifo ni hukumu. Ndugu yangu, umejipangaje? Yawezekana leo naambiwa ndugu yangu, watu wanashuhudia kwamba niliona watoto kule waliokuwa wakililia katuni, na wewe hapa Mungu akushuhudia roho yako mama. Unafikiri upendo ni kumuonesha mtoto katuni? Unaijua ilikotengenezwa? Unakijua kile kiwanda? Hujui. Lakini wazazi wengi tumesoma, lakini licha ya kusoma tunaonekana ufahamu ni mchache. Anaonekana eti ili mwanangu awe na tabia nzuri basi angalie katuni. Na hiyo katuni ndio inambadilisha mtoto. Kama ni nzuri, kwa nini anakuwa na matendo mabaya? Swali langu, si unamwambia angalia katuni? Wewe ulitakiwa kanuni unasema watoto wangu angalieni mambo ya Mungu tu. Lakini utakuta wewe dada, nimekwambia hakuna kuweka kwaya, waache watoto waangalie katuni. Inamsaidia nini? Unafikiri ndio upendo? Sasa mwanao anapigwa 6 6 666. Ikitokea leo na kesho utadaiwa. Ile nafsi itakudai wewe. Kila siku nawaambiaga hawasikii. Hawasikii watu kwamba haya mavazi mnayokwenda kununua, mnaenda mnanunua eti kuna Simba, eti kuna Spiderman, eti kuna Banteni sijui, eti kuna dola, eti sijui kuna nini. Hayo mavazi hayapaswi kabisa kumpa mtoto. Wewe tafuta nguo ambayo haina 6 6. Eti begi mabegi mpaka yaona Spiderman. Hiyo ishara wewe unaionaje? Ni ishara mbaya katika ulimwengu wa roho. Lakini ukiambiwa hapa unaona kama wanakuingilia sana. Ukiambiwa acha dhambi mwanamke, mwanaume acha dhambi, wananiingilia. Sijawawa. Mimi kwa kweli hapana. Wala kola umechanganyikiwa. Acha nijipambe, acha nijikoroge kweli, acha nijichubue. Lakini ngoja nikwambie, mikorogo yako hiyo itakuingia je, itakupeleka motoni. Sitetei dhambi. Dhambi ni mbaya. Ikiwa Mungu alituumba tukiwa na kucha hizi hizi turizike. Kwa hiyo wewe unayewashika wanawake na kuwatengeneza, mwambie Mungu, hebu nitafutie kazi. Au mwambie Mungu nifungue macho nione hizi kucha vipi. Mwambie tu Mungu, mimi natubu, naomba unifungue macho kama utabaki hapa. Lakini Mungu, watu wanakuja wanahubiri, si vya uongo, ni vya kweli. Lakini shetani amekamata roho zetu kwamba kazi iliyobaki ni kuwashika wanawake miguu. Tunajifunza uzinzi. Shika shika miguu, mwisho unaanza kusema oh, nakupenda kweli kweli yani. Kweli. Sasa unasemaje? Mimi nitakutengeneza kucha basi, mambo mengine haya haya, acha tu. Utakuta ni mke wa mtu atashikwa shikwa mguu, atashikwa shikwa, atatekenywa, ataanza kujichekesha. Basi tupe namba ya simu na wewe. Anatoa uzinzi huo. Utakuta yani wewe ile siku nilivyokuwekea kucha, haya wewe acha tu. Hivi kweli tabia ya uzinzi leo tunakwenda kujifunza kwa mtumishi wa Mungu Daudi alichokifanya cha uzinzi. Roho ya uzinzi inatusumbua sana. Mwambie Mungu, ninataka kazi, si kazi ya kuwawekea watu makucha, si kazi ya kuwawekea mikorogo, si kazi ya kuwawekea marasta. Katika ulimwengu wa roho hujui, lakini nao mtu anatumwa kwamba nenda ukawaambia watu wangu waachane na kodi za shetani ili waje kwangu. Kila siku Mungu analia, kila siku damu zinamwagika, watu wanaenda jehanamu. Mbinguni hakuna mtu ambaye anaingia kwa sababu ya mapambo ya Yezebeli, kwa sababu ya mavazi ya utupu. Leo wanawake tunatembea mapaja yako nje, tunatembea suruali zimetubana kweli kweli, sehemu za siri zimejichora vi.
Unapita mbele za watu. Magauni, huwezi kwenda kununua nguo inayofunika mwili wako, unaenda kutuletea kimini. Hivi unapozaa nzao ya kwanza ya pili, bado tu wewe ni mtoto. Dhambi. Utaacha kusababisha roho ya uasherati. Mwingine alikuwa hana hamu ya kutembea na mwanamke, lakini vazi lako limemfanya baba wa watu amesahau familia yake. Dhambi. Mwambie Mungu, hebu nitafutie kazi wewe Mungu. Hata kama ukinitafutia kazi sehemu, nitakuja kukuona wewe. Ni uzinzi. Utashikashika, muda mwingine unatengeneza mapepo kwa sababu yaoni. Sehemu ambapo wanatengeneza kucha, mapepo yanakuja. Pepo ni nani? Pepo ama jini? Jini huvaa mwili wa mwanadamu na unapishana naye njiani. Na unaweza kaja akakusalimia unafikiri ni mtu, kumbe ni pepo. Hapa nikiuliza kila mmoja kwamba wewe uliye na nywele, uliye na kucha bandia, uliye na makeup na nini, uliye na kiduku, ndoto zako ni zipi? Kila mmoja hapa ana ndoto chafu. Unapata mchumba ukai naye siku nyingi, umeshaligundua hilo kwamba ni nini? Kama kwa waganga umepigwa chale, umepigwa sita sita, umechanjwa makaburini, umechanjwa njia panda, umeoga damu ya mbwa, lakini bado. Sasa gundua mwili wako na nini. Sitaki niseme mengi. Gundua hizo ndoto haziwezi kuja pasipokuwa na kodi ndani. Unafikiri shetani kama shetani aliweza kwenda kumshtaki Ayubu mtumishi wa Mungu, itakuwa wewe? Shetani ana uwezo wa kwenda mpaka huko kwa Mungu anakushitaki. Hata wachawi nao makanisani wanasema ili tupeleke kansa, tupeleke mafarakano, tupeleke shida, tunamshitaki mtu wa Mungu kupitia kodi zetu. Lakini leo ukikuta watu wanahubiri eti wanatusema, yani hawa wapumbavu kweli kweli, walokole wana akili, kwanza washamba wanavaa kama mabibi. Ni bora niwe mshamba, ila siko tayari kuonesha maumbile yangu kwa wanaume. Ni bora niitwe mjinga, ni bora niwe mpumbavu, lakini baada ya maisha haya yako maisha mengine. Suruali unavaa mpaka yani unajiuliza huyu mwanamke amevaa nguo ya ndani, makalio yote anacheza, yanatikisa, yanatikisa, anapita kwa wanaume na kuambia akili yote imeruka, hilo wigi ndio linamzuzua, nywele hiyo iliyofika mpaka kwenye makalio, basi anaona yeye kaumbika, kumbe ni upuzi. Akisimamisha dada, habari nzuri, unasemaje? Safi jamani, umependeza, asante. Una uzuri gani au ulipopendeza? Takataka za shetani umezikusanya. Tuko tu tunawinda winda kwamba nikipita pale yule mvulana atanipenda, nikipita pale mwanaume yule atanipenda, nikipita hapo na kiduku na mlegezo, lazima huyu mama date. Nani aliyekwambia? Na injili ya kweli watu wamekuwa wakichenga chenga, watumishi wa Mungu wanapindisha mambo, dunia inaharibika, watoto wetu wanaharibika kwa sababu ya mavazi. Simama mwambie mwanamke, wewe hicho kimini ni dhambi. Bora ufe katika Kristo. Hatuogopi wanadamu, hatuleti injili ili tuheshimiwe. Tunaleta injili watu waokolewe waende mbinguni. Leo hii, zamani watu walikuwa kumuona miguu yake ilikuwa yani ni ngumu. Saa hizi si bibi, si kijana, si maumbile yao yote yako nje. Alafu wamejichubua. Jana maharama, siji miterezo wanajua wao, siji makorokoro. Usoni huko ndo kawa mwekundu, kawa wa blue. Hayo ukiangalia vidole hivi, tunapata muda wa kupika kwenye nyumba zetu, tunapata muda wa kufua shuka. Ikiwa mikucha imesimama hivyo, kweli si ndo mwanzo wa kuchana net. Kila kitu dada, kila kitu dada. Na ndio maana wasichana wa kazi wamechukua ndoa zenu, kwa sababu maarifa ni machache. Mwanamke wa zamani alikuwa anapika, anafua, anaosha vyombo, anaangalia watoto. Saa hizi dada, fanya hivi dada, mikucha imemsimama kama zombi, hawezi kufua, hawezi kupika, hawezi kufagia. Akifanya hivi, japokuwa amesoma, lakini elimu huna.
Umesoma lakini unazidiwa na katoto kametoka kijijini. Umesoma, sasa mbona unashindwa kucontrol ndoa yako wewe? Msichana wa kazi akutandikia kitanda, msichana wa kazi akupikie, angalia watoto, we mikuchi imesimama. Mimi sijui humo na kwenye neti mnalalaje, na hisi mnachanaga na maneti, mimi sielewi. Miguuni yako, kwenye minini yako. Hivi ni kweli Mungu aliyekuumba alikuwa wapi? Zambi. Ndugu yangu, Bwana anakupenda. Sasa kama Bwana anakupenda, tubu dhambi kumaanisha kuacha. Hakuna ambapo sehemu mahali nikahubiri dhambi, nisihubiri dhambi. Dhambi nitakwambia dada kwamba kimini hicho ni dhambi. Hayo mavazi ya ajabu ajabu, hapana. Tumuone hapa mtumishi wa Mungu. Ngoja nisome andiko. Uzinzi ulipoanza sasa. Uzinzi, uzinzi, uzinzi kweli kweli. Lakini leo mnapigiana simu, oh, wamesema eti wahubiri wazuiliwe. Wewe utanizuia kuhubiri. Ikiwa Bwana amenituma ni sawa na kazi bure, utadaiwa. Nakwambia utadaiwa. Shetani yuko kazini. Laiti ungelijua hizo kafara zinazotoka barabarani, ndipo ungelijua kumbe kazi nilionayo namwakilisha shetani. Hapo unaweza usione kaka, dada, usione kwamba sura yako iko kule kwenye kompyuta. Upo tu kule, shetani mapepo anashangilia kwamba ikiwa huyu kijana akifa leo, dada huyu hawezi kuingia mbinguni. Mimi nakwambia mavazi yako hayo, miregezo, viduku, vipenzi mmevichana chana, mara hapa vimekatwa vimekatwa kama vichaa. Vaa suruali ambayo inamtukuza Mungu. Hata ukipita kwa watu inawakilisha kwamba kweli huyu ni mtoto wa Mungu. Leo una mabuku misuli yote iko nje, alafu unaanza kusema mimi ni mwanaume wa shoka. Mwanaume ni Yesu tu. Mwanaume ni Yesu tu ambaye ni mwanaume wa shoka, anazuia ajali. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia ajali. Hakuna mtu ambaye anaweza kuponya kansa. Yuko mwanaume mmoja tu. Endelea kusambaza misuli, miregezo, hayo makucha unaweka na kwambia unafanya vitu vya ajabu. Jua ya kuwa iko siku injili utaitafuta hii. Wanasema washamba walokole. Hapana, si washamba, ila nataka nikwambie ukweli kwamba mbinguni hatuingii kwa kucha za bandia wala kope za bandia wala makeup wala lipstick. Leo unakuta makalia ya bandia, mtu amevaa suruali ana sponge kubwa la shilingi 200,000 ndio liko nyuma huko limedunda. Mwanaume akiona anaacha ndoa yake, anaambatana na sponge. Hivi wewe unaufahamu kweli? Amesoma, yuko ofisini, kaambatana na sponge. Sasa hizo sponge akitembea kwa wanaume wenzake, basi anaanza kujivuna, mimi na mwanamke wewe. Yaani wewe, acha. Wanaume sasa unajua kuchagua, wewe acha. Yaani wewe ni hatari, ni hatari. Hatari gani? Hujui kwamba amevaa sponge. Ukienda kutembea nalo liko kama moja. Hana makalio, ni lipstick, sijui ni maplastiki wana makalio, sijui ni manguo gani ya ndani hayo wananunua, yanauzwa huko madukani. Yaani yanavutika kama manati. Uone jinsi tulivyobeba dhambi wanawake. Yaani dhambi hizi zinatuzuia kuingia mbinguni. Wanawake tunaongoza kwa kuvaa vibaya na kwa kujipamba. Mwanaume naye anaongoza kwa kiduku na miregezo na bangi na sigara, vyote viko kule kule. Na ndio maana yule nyoka kama mtoto alivyoelezea hapa, aliangalia hivi, nikienda kwa Adamu hapa atanigundua, acha nikimbilie kwa huyu mwanamke. Eti samani, bila samani. Eti kwani Mungu kasema msile nini? Wakati anajua kabisa. Na ndio maana makanisani leo mtu ana nywele ya bandia, kufumba macho anaogopa kope zitadondoka, eti anamsifu Mungu, eti Roho Mtakatifu ameshuka, yuko ananena kwa lugha, sakara poposo sakatapa, tokeni zapo, nanena uchafu. Mungu hawezi kushuku na wigi bwana, ni maroho yale.
Ndio maana upende sana kuwa unatafuta makanisa ya kiroho, hatukulazimishi, ili uje uone kinara wa kusababisha ajali. Watoto walokulia kuzimu huko, uone jinsi wanavyokuelezea kwamba hii dunia hii ni takataka tupu. Leo unaweza ukatembea unaona magorofa, lakini ngoja nikwambie, kwa mtu aliyetoka kuzimu anakuambia lile.